Mwanangu, nakuhusia, kumbuka maisha niliyokulea. Nimekulea katika mazingira magumu, lakini ulikuwa ni mtu wa msikivu sana. Nimekulea vizuri na unajua hilo. Kumbuka ni kama ikitokea
Pole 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 pole.
ukatokea mabadiliko, bahati mbaya nikaondoka duniani, usije ukalipiza kisasi. Mimi ndo nakwambia mama yako.
Sasa mama,
Nisikilize mwanangu. Ikija ikitokea mimi ikija ikitokea nikaondoka duniani, epukana na kitu kinaitwa kisasi. Kisasi kibaya. Alafu we mtoto wa kiume inabidi ukaze nafsi yako. Mwanaume siku zote anakoma, sio uweke moyoni kwa mambo yaliyopita, hapana, kwa sababu binadamu hawaishi kwa visasi. Ikiwa watu wanapenda kulipiza wangekuwa wafiki mbali, lakini yale yote ambayo mimi niliweza kuyavumilia katika familia yangu mimi, wakanitenga nikaweza kuishi na wewe na dada yako, lakini maisha yalienda.
sasa mama,
Je, kitu kinachoendelea unajua nini nilivyoamua nikakaa kimya, nikaweza kupambana tu na nyinyi kama wanangu. Nilijua nimetengwa mimi.
Yangu kulikoni?
Nadhani muda naongea na simu ulikuwa unasikia. Kazi imepatikana. Sina muda wa kupoteza, natakiwa nikafanye kazi.
Ila mume wangu sasa ni usiku.
Mke wangu, wewe mwenyewe unaelewa maisha tunaoishi huku ndani. Tunadaiwa kodi, umechukua vikoba vya watu ujue.
Sasa kwa sababu mnajua mna maadili mazuri, naomba uende hivyo hivyo. Kwa hiyo epukana na kisasi mama. Visasi vibaya. Watu hawaishi kwa visasi hata siku moja.
mama.
Uishi vizuri na watu, alafu ukuwa msikivu, uwasikilize watu, ongea nao, cheka nao, haijalishi ni ndugu yako au mtu baki.
Sasa
Kwa sababu mimi nasema kimoja tu, visasi, usilipize kisasi.
mama, sasa mimi naona hayo maneno kulipiza kisasi sio jembe. Mimi nakuwa sikuelewi bado. Na kama ugonjwa uliko mbona kila mtu aliko mgonjwa kama huna anapona tu. Ah. Azo wewe unaanza kuongea maneno kama haya. Na unajua kabisa mimi napata nguvu kutoka kwako. Na nataka imani kutoka kwako ili niendelee kupambana. Unanivunja moyo mama. Ah. Hapana, mimi naamini bado naweza kupona na ukaa sawa tu kama ulivyokuwa mwanzo. Hiyo makawaida tu. Na unafikiri unaona kabisa sisi wanao bado tuna nguvu kupambana. Ni kila siku tulie kutafuta dawa wewe ili ukawe sawa kama ulivyokuwa mwanzo. Sawa mamangu, utapona tu, usiwe na hofu sawa eh? Utakaa sawa, umesikia mama? Hiyo makawaida tu. Roho yangu inaniuma kila muda nilivyokukuta umekaa hapa.
Mikopo umechukua huku. Tunalipa na nini? Tunavyoendelea kurundikana ndani. Niruhusu nikafanye kazi.
Sawa, nimekuruhusu.
Kweli?
Kweli.
Nibusu basi.
Za asubuhi.
Salamu. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Yaani ulike mwache mama mgonjwa huko. Unakuja sasa hivi asubuhi. Yaani kunajua kabisa kuna vitu vingine yeye mwanamke na mwanamke anaweza kukifanya, lakini mimi kuna vitu vingine siwezi nikafanya. Mbona unakuwa una akili rafiki yangu? Eh? Haya, unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Magoti, maswali gani hayo unaniuliza? Naomba unisikilize Maguti.
Lakini unarudi asubuhi.
Tambua mimi ni dada yako. Mengine hupaswi kuyafahamu. Mimi ni mtu mzima, sikuona sababu ya kuaga. Sijui unanielewa? Mimi ni mkubwa wako. Naomba usitake kunipanda kichwani.
Sio upanda kichwani, mimi nakuelekeza. Hata hapo ningekuuliza umetokea wapi, uweze ukanipa majibu. Mama mgonjwa afu unasema uone sababu ya kuaga.
Tuachane na yote. Vipi hali ya mama? Anaendeleaje?
Uone sababu ya kuaga afu unauliza habari ya mama tena. Si hakuna sababu ya kuaga. Mama bado anaumwa, bado mgonjwa yuko ndani huko. Wewe ulike toka jana usiku ndio ulike rudi sasa hivi. Hata dawa hujabeba na da. Vitu vingine unakuwa unajiongeza mwenyewe, mbona hivyo? Yule mama yetu wote inabidi tumpe msaada. Sasa wewe unaondoka na machi mimi peke yako. Wewe. Wewe.
Odi, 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 odi. Haya, odi, odi, odi. Ah, toka nje, toka, toka.
Shikamoo baba.
Sijakuja kufuata salamu yako, sawa? Na sina haja salamu yako, nikwambie kitu, nikushushue, sawa? Mimi nilichofuata kodi yangu, mimi nataka kodi yangu. Tumeelewana?
Sasa baba, kwangu mimi hapa umekuja kistaarabu. Ongea basi pia kistaarabu, tusiwafaidishe majirani.
Ah, mimi sio baba yako wewe. Sijazaliwa na wewe. Mimi nimekuja kupata hela yangu. Hamjajua nyumba nimejenga shilingi ngapi? Au nilikuwa na bwana South Africa, kusini mwa Afrika. Makimuga, mnajuaje? Mnakuja kuninyima nyima kodi yangu. Sawa? Hapa kwangu kodi sipati. Mwezi wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Nyinyi umaskini wenu ndio mwishe kwangu.
Tuongee mimi na wewe, usipige kelele.
Ah, we unasemaje? Napiga kelele, unanitukana mtoto mdogo, unanipata kichwani. Nyumba yangu umekuwa nani? We nani unanitukana? Alafu unanipangia mipaka ya kuongea katika nyumba yangu. We nani? We nani? Unanidharau? Unajua nilipozaliwa mimi? Haya, sasa siondoke hapa, nataka kodi yangu. Wewe umekuwa nani?
Vumilie babangu.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Kelele. Nisikilize basi, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Hamna mtu anayependa kudaiwa, hamna mtu anayependa kudaiwa, ni hali tu ya maisha. Tuvumilie basi.
Sikiliza wewe. Sawa? Usinilegeze legeze na maneno yako matamu. Nikalegea nikaacha kodi yangu. Mimi siko hivyo, sawa? Mimi nimetumwa pesa, sawa? Sasa nachotaka kodi yangu. Mume wako yupo?
Ameenda kazini.
Ah, sikiliza. Mwambie mume wako nitakuja kumshenyeta au nitawashenyeta wote, nitawapaka futa, sawa? Hiyo kodi gharama. Tumeelewana?
Kwa hayo.
Alafu mlioana wote weupe kama Waarabu. Wewe akuuze bwana, nipate hela yangu. Una faida gani? Sasa akuuze.
Baba nisikilize basi. Kwa sasa hivi hatuna hela, mamangu ndo ameenda kutafuta. Hamna mtu anayependa kudaiwa baba. Hamna mtu anayependa kudaiwa jamani, tuvumilie. Mume wangu ameenda kutafuta hela. Atakuletea hela yako ya kodi. Usiniaibishe kiasi hivi. Cheki watu wanavyoniangalia mimi. Usiniaibishe kiasi hivi baba yangu.
Hao watu na mimi wapi na wapi? Nawapa siku tatu. Tumeelewana? Hela yangu niipate.
Sawa.
Tumeelewana maskini nyie?
Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu. Nitakuja kuwashenyeta wewe na mumeo kwa tamaa zenu, umaskini wenu. Nitawashenyeta.
Nitawapakia futa. Tumeelewana? Nataka kodi yangu. Msiponilipa mtaaba mchana mbuza na kula majani.
Kaka, habari?
Salama, habari?
Salama, nilikuwa naulizia nazi.
Sasa sister, hivyo nataka kuniambia hakuna kitu chochote hapa nje ambacho umekiona mpaka ulizie nazi?
Kwani wewe unauza unauliza maswali? Nimekuambia nahitaji nazi shingapi?
Ni sawa, lakini mimi neno la kaka sijalipenda bwana. Sijalipenda bwana, eh? Niti kwa wazifa bwana, eh?
Sio kama nakuforce, magenge yapo mengi, nimekuuliza nazi shingapi?
Okay, 2000. Hivi.
Haya, nahitaji. Kaka, sikuelewi.
Kwa nini ivunje?
Hapana, nimekwambia nahitaji nazi. Hey, watu wengine bwana.
Sasa umesikia? Ungechukua na hii, eh? Ungechukua na hii, mrembo, chukua na hii. Mimi sina habari nayo. Hivi vitu hivi vya kuchukua tu chapu chapu tu. Ungechukua na hii, mimi ningeacha. Mtoto mrembo kama wewe unakuwaje unatoaje hela?
Kwa hela gani ulizonazo? La hili genge.
Mtoto mrembo kama wewe unatoaje hela? Oh, unafika hapo unajichukulia chochote, nyanya ukitaka nyanya mimi nakupa, ukitaka vitunguu, sio nini nakupa. Mtoto mrembo, eh?
Kujiongelesha tu.
Mashallah. Shika hela mama, eh? Mtoto wewe, mashallah, shika hela, eh?
Ah, mwanangu mwenyewe.
Poa vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa.
Uko poa?
Ah, bora hata tumekutana.
Usiniambie.
Yaani mimi napiga hii kona hapa hivi na kuona unakuja pale, nafsi yangu yani ikachanuka.
Usiniambie mwanangu.
Poa, na changamoto kibao zinanikabili mshikaji wangu. Sema nilipokuona nikajua kabisa wewe ndo mtu ambaye unaweza ukafix changamoto zangu.
Changamoto zako mimi nazijua mwanangu. Yaani nazijua kabisa. Lakini kwa sasa sina time mshikaji wangu. Ila jioni nitaforce tuonane. Afu tutamaliza hizo changamoto.
Da. Basi baridi, wewe pambana jioni tukutane. Kwa sababu vitu kama hivi sometime yani huwa yani basi tu, lakini wewe force jioni uliosema tukutane, alafu tutaongea zaidi.
Nitaforce mwanangu, nakuelewa sana.
Pamoja. Fanya hivyo mwanangu.
Hamna noma, nitaforce.
Nadhani unaelewa changamoto ambazo napitia.
Nakuelewa sana. Mimi nakuelewa mwanangu, hata sio kunielewesha sana, nakuelewa.
Baridi pamoja.
Hamna noma.
Poa.
Mwanangu, hali yangu mimi mbaya. Siku zinavyozidi kwenda ndio inavyozidi kubadilika hali yangu. Halafu hali ya hapa nyumbani kama unavyojua hali yetu hii sio mzuri, kuna njaa, ziki ziki, hatuna msaada na mtu yoyote. Mimi nilitegemea wanangu, hasa wewe. Nilitegemea jinsi tulivyo, labda wewe ndio ungekuwa kipaumbele kunisaidia mimi, lakini mpaka sasa haieleweki. Halafu pia Maisha yetu magumu sana. Alafu wewe ukitoka ndo umetoka, ukirudi mikono tupu. Sasa siwezi nikajua hatima yangu, na kama unavyojua binti yangu mdogo wako bado mwanafunzi mdogo, hana mbele wala nyuma. Sasa sijui tunafanyaje hapa, na mimi sasa naona nimeshakata tamaa. Hii homa haijaanzia leo, alafu isitoshe sikuwa naongea mimi, nilikuwa naumwa taratibu taratibu tu, kwa sababu wewe ukitoka tunashangaana, na unavyoondoka unajua kabisa hali yetu sisi ni mbaya, sio nzuri. Mama yako mdogo hana msaada na ndugu ametutenga. Sasa sijui tunafanyaje. Na ndio maana sasa hivi hata mimi nimekata tamaa, kwa sababu siku hadi siku maisha haya sio mazuri, ila mimi ninachokuhusia usimtupe mdogo wako. Unavyonifanyia mimi kama mama yako mdogo kule mjini, basi ujue usije ukamfanyia na mdogo wako. Hatakuwa na mwelekeo endapo wewe mwenyewe dada yake hauna mwelekeo. Naomba muishi vizuri. Mimi nimeshakata tamaa sasa hivi. Najua mimi sitotoboa nakufa. Huo ndio usia wangu mimi. Sina la kusema hapo. Najua utaongea maneno mengi kwa sababu unakiri kama unakosa. Si msaada, sasa sijui inakuwaje na wewe sasa sio msaada kwangu. Kwa hiyo linalotaka kutokea la Mungu lishatokea. Sasa hivi mimi nasubiri kifo tu.
Hapana mama, huwezi kufa. Mama mwenyewe nakupenda sana. Usikate tamaa mapema hivyo. Mama, nitapambana kadri niwezavyo mama. Utapata dawa. Mama, huwezi kufa, mimi nakuahidi. Utapata dawa mamangu na utapona, sawa? Kuna rafiki yangu mmoja nimeongea naye mama. Kaniahidi leo jioni niende nikachukue pesa kidogo. Nitakununulia dawa mama, usiseme hivyo.
Malezi ambayo nimewalea mimi wanangu kipindi kile cha baba yenu, malezi yalikuwa mazuri sana. Lakini mwanangu, sasa hivi wewe binti ulivyokuwa tu, naona kama unataka kuonyesha tabia ya ndugu zangu mimi ambao mpaka sasa wananitelekeza kutokunithamini. Najikuta niko mwenyewe tu. Nasikitika sana ukiwa na mwelekeo kama mama yako mjini ambaye anasema kwamba sisi ni msaada kwa, tunaomba msaada kila wakati kwake mpaka ametuchoka. Kumbuka alipofukuzwa na mama yako mjini kule. Sikutegemea kama mimi ningetengwa na mimi kiasi hicho. Hii yote kwa sababu ya maisha yetu magumu sasa hivi ametumia huku. Lakini Mungu anashuhudia kama mimi mbaya, sio waanze kunihukumu wao kiasi hicho na familia yangu. Hukumu wanahukumu Mungu tu peke yake, lakini ajabu wananihukumu mapema. Mimi sina makosa, shida zimeumbiwa na binadamu, lakini mwanangu, Mungu atalipa kwa hili. Tumwachie Mungu kilichobaki, yeye ndo ataamua. Mimi siwezi kulipa, atalipa Mungu, atanilipia. Dakika hizi za kuomba sina msaada kwa kweli, inanipelekea napata uchungu, yani kila siku kazi ya kumfufua baba yenu kila siku, kwa sababu najua mimi sina msaada tena, sina wa kuongezea. Kazi kwenu, wewe na mdogo wako, tumebaki wenyewe tu sasa hivi. Kama usivyonisikiliza mimi nitayakumbuka maneno yangu mwanangu.
Hapana mama, huwezi kufa. Kwani leo tunakupenda sana.
Mama, tutapambana kwa ajili yako. Usikate tamaa mapema hivyo mama. Bado una muda mrefu sana wa kuishi na sisi. Utapata dawa na tutaendelea kwa pamoja mama. Sawa mama, umesikia?
Ujue nini maisha ya kweli, ujue maisha ya kiuni, ujue leo mimi sielewi yani. Da. Hapo kwenye nchi yangu ishakuwa mbovu afu naona kama vile fezea. Nasema ujue mchana kwa kijitokeza mshamba wote mndani mimi naruka naye. Kuja niwashe kwanza hata bomu kwanza nistuke maisha yako. Maisha kwa fezea. Maisha gani naishi maisha dharau haya. Hii ndo bomu. Sikia bomu nakula bomu. Hili bomu maisha ya kweli.
Hii kama kolo. Hasa wewe mtu mzima kabisa, sawa? Unakaa dirishani, unaning'iza miguu kama antena. Haya, ungu unafanya kazi sasa, ushadumbukiza milioni 3. Haya, kulikoni hapo? We kijeba.
We mshamba nini wewe? Pasopa sio? Oya we, nitakutoboa dakika mbili, nitakutoboa dakika mbili, nitakutoboa mbwa wewe. We mshamba nini wewe?
Lori, wewe unitishi. Mimi mpaka mzima muuni kitambo. Yaani kitambo tu. Unataka nini?
Oya we Salima.
Wewe nani Salima?
Oya we Salima.
Wewe Adija.
We mwana mama.
Ha?
Unachukulia poa au vipi?
Wewe usinichanganye.
Unaniweza au vipi?
Nakuweza.
Pasopa sio?
Ndio pasopa.
Pasopa sio?
Unasema
Wewe afu we mshamba wewe unachukulia poa maisha kiuni wewe. Oya we, naitwa Simba nisifugika. Nitakutoboa dakika mbili. Wewe kona nini wewe mshamba? Unachukulia poa maisha kiuni si ndio? Unachukulia poa?
Hapana.
Ah, jichenge. Jichenge.
Bado
Jichenge. Wewe unakuja unakaa unaongea ongea ushamba mtu. Wewe. Wewe nitakutoboa dakika mbili nitakuumiza, dakika mbili nitakutoboa nitakuumiza mshamba wewe.
Bado mweka.
Unachukulia poa au vipi?
Bado we.
Wewe mshamba nini mzee? Hizi simu gharama ujue maisha kweli wewe.
Wewe sikiliza. Mimi nilikuwa kujaribisha tu kama mwamba au sio? Wewe stiliwaya, wewe komando. Yaani mimi nilikuwa kujaribisha kama mambo unaweza mikilikiti. Kumbe wewe noma. Yaani wewe hapo komando kinoma yani. Si unaitwa nani? Ah. Yaani wewe Kumbe wewe mwamba.
Pima geji au vipi? Kwa unapima geji au vipi? Unapima geji au vipi? Oa mdogo wangu. Mdogo wangu. Nishapagawa, nishakula mavi maisha kiuni na kuelekeza maisha kweli. Nishalala mchongoma keko. Nishalala mchongoma keko. Nishalala mchongoma segelea ujue maisha kweli. Wewe. Umtana nijua mbwa wote, umtana nijua mbwa wote, umtana nijua. Na wewe ni mgeni katika mtaa, si ndio? Oa, 2000 kizazi mzee wa ndole mbili ujue, mimi ndole mbili ujue. Debeni kwa mandela kote unanijua ujue malume sebenza, unajua maidu mama ikuba.
Mwana, sikiliza mwana. Wewe nondo siliwaya. Nilikuwa nakupima tu, sawa? Kumbe uko stangala. Wewe mwanajeshi. Wewe kila kitu katika dunia hii. Wewe niwe kamanda, komando, sawa? Nilikuwa nakupima pima tu nikuone kama wewe mkakamavu bwana, sawa? Yaani nilikuwa sina nia hiyo. Sawa, tupigane tukunjane, sawa? Sawa, sikiliza. Kwa kuwa umeonyesha action, sawa? Ambayo duniani haipatikani, napatikana kwako wewe, sawa? Sasa sikiliza. Mimi na mchongo ndani kugee, sawa? Mwamba, chuma, sawa? Siliwaya, komando, yote kwako wewe, sawa? Jioni nifuate na mchongo mkubwa, sawa?
Wewe una kazi ya kunipa mimi mshamba.
Basopa. Vidole mia mia.
Au vipi? Sio unakuja na chamba chamba kama Salima hapo unachukulia poa maisha yake. Ushapagawa, ushakuwa mavalia mtu akutoboa dakika mbili mdogo wetu wewe. Wewe nini mshamba mndani unachukulia poa maisha yake. Hizi simu gharama mjomba umesikia wewe? Afu hiyo kazi yako umesikia? Mimi nitakufuata kwa muda wangu, huwezi kunipelekesha mshamba mndani wewe. Wewe nini wewe unakuja hapa na boda boda hapa Salima?
Odi. Odi. Odi.
Aelezea shida yako vipi?
Basi naomba basi tukaongele ndani, maana hapa watu wanaweza kapita kafikiri vibaya.
Kwa hiyo kichaa au mimi mwenda azimu? Kwa hapa huwezi kuongea maongezi mpaka uingie ndani, si ndio?
Si hivyo, lakini maongezi yenyewe mimi kwako mdogo nimekuja kuomba msaada kutokana na hali ilikawa na mama kule nyumbani.
Kwa hiyo mimi unaniona ndo ninafanya kazi ya kusaidia wagonjwa, si ndio? Tena hapo ulipoongea ushie hapo hapo. Huyo mama yako alikwambia nenda kwa mama yako mdogo ukaombe msaada. Mimi ndo umesikia na sasa ya watoto yatima.
Hamna, si hivyo, lakini mimi toka mama ameanza kuumwa, wewe sijaona hata siku limoja mguu wako kuja kuniletea hata panado pale.
Tena shika adabu yako na adabu ikushike. Mtoto taadabu. Umenielewa eh? Nisikilize nikwambie. Nisikilize vizuri. Kwani umetokea na njia gani? Tena koma mtoto. Usinitie nuksi. Tena usinitie nuksi.
Mdogo, kumbuka wewe ni mwanamke mwenzako ule. Alafu ile hali alikipitia ichukule kama ulikaona wewe ingekuwa vipi?
Iweje?
Pale yule anaumia kuona roho ya huruma basi kama mwanamke. Nisamehe basi, ila naomba nisaidie.
Toka.
Niko chini miguu yako.
Toka! Nimekwambia toka.
Hajapata hata dawa.
Nimekwambia ondoka. Umenielewa? Usiniharibie siku.
Basi inawezekana mimi inawezekana nimekuja vibaya, lakini naomba unisaidie.
Usinichoka nimekwambia. Umenisikia? Tena usinichanganye. Mimi nimevurugwa na maisha yangu sasa hivi. Sitakuletea watoto wa barabara mfungo saba hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Ondoka. Toka! Tizame miguu yake kampima viwanja vile nyoo. Simchanganye mjinga mkubwa nyoo. Afiliti kibiriti nyumba ya moto wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Naomba nisaidie. Kwa hapa ndo msaada. Hapa ndo shirika la misaada. Tena koma, shika adabu yako. Na adabu ikushike. Pumbavu mmoja wewe.
Wangu. Za asubuhi mke wangu.
Salama mume wangu.
Ehe. Mbona umelala mpaka saa hizi?
Mume wangu mimi nilale nina raha gani? Sio kwema kabisa. Nawe vipi? Mbona leo mapema hivyo? Na uliniambia jana unasafiri.
Tumemsubiri bosi usiku mzima hajarudi. Sasa mimi nikaona kuliko niendelee kupoteza muda huko, bora nije nyumbani.
Pole.
Asante.
Hata hapo ulipoondoka sio kwema kabisa. Baba mwenye nyumba amekuja hapa, amenifokea, ameniletea mimi madharau, anataka hela yake, ameniaibisha mimi mbele za hawa majirani. Majirani wote wananiangalia mimi mume wangu. Maisha gani haya mume wangu? Kila siku ni sisi, kila siku ni sisi.
Mke wangu, nadhani wewe unaelewa hali ya maisha yangu kwa sasa. Unaelewa kabisa sina chochote huko ndani. Sina hata shilingi 100. Wazazi wanapiga simu hapa tuwasaidie, lakini hatuwezi. Sijui unanielewa?
Naelewa hicho mume wangu.
Hivyo kuwa mvumilivu. Siku zote unaambiwa mvumilivu hula mbivu. Na sisi iko siku tutapata tu, mke wangu. Ushaona?
Ndio mume wangu.
Tuwe wavumilivu. Haya ni mapito tu. Huku tunapita tu. Sio siku zote tutakutana na majanga na matatizo na shida kama hizi. Ushaona? Mimi nakuahidi kitu kimoja, mimi nitamalizana naye.
Mume wangu sio malizane naye, at least hata umtafutie kodi yake umpe nusu. Haya sio maisha. Kila siku ni sisi tunadharaulika hapa. Nikipita hivi nachekwa na majirani. Maisha gani haya mume wangu?
Usijali mke wangu. Mami, twende tukaongelee ndani. Hapa ni kama tunawafaidisha majirani.
Haya, karibu.
Udugu wangu Lina, karibu mwaya. Nimekuona kule mimi moyo tena kwatu, udugu wangu kanitembelea. Yaani sikutarajia hata kama utaitikia wito. Karibu mwaya.
Asante Momo. Nadhani unajua sikuwa na budi kuacha kuitikia wito. Kikubwa nimefurahi sana kwamba unaenda kunisaidia. Unajua ni jinsi gani mamangu anaumwa. Na unaelewa fika familia yangu inapitia hali gani kwa sasa. Moyo wangu umejaa sana na furaha. Na moyo wangu umejaa sana na shukrani juu yako. Nakushukuru sana Momo.
Ila shoga yangu Lina, nikwambie tu ukweli, na wewe mwenzangu umezidi. Uache kujibweteka, tafuta kazi ya kufanya. Yaani wewe kila siku msaada msaada. Momo momo, momo sijala, momo mamangu anaumwa, momo. We, tafuta kazi za kufanya, wenzako wanafanya kazi, usione watu wanapendeza mjini huku wanafanya kazi wapate hela. We kila siku msaada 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 msaada. Okay. Useme momo nimekuja kwake anachamba sijui nini. Ah, kuna option hizo mbili uchague. Kama unataka pesa, uchague hizo option ni hizo mbili. Shoga yangu, kuna sponsor moja lipo kule lina spoil watu balaa. Kama upo tayari, mimi nampigia simu, unaenda unafanya kazi, unapata hela kumtibu mama yako. Sawa?
Kwa hiyo Momo ndo kitu ulichonitia hapa nyumbani kwako, si ndio?
Hapo hapo bibi. Kwa hiyo hela zinapatikana kirahisi, si ndio? Tena eti unanijia juu sijui nini. Kama hela rahisi, mama nenda kapige kokoto huko upate hela. Sawa eh? Yaani umetoa miguu yako huko ulipotoka umekuja hadi hapo ukijua kabisa mama ana msaada. Nakupa msaada unaniambia sijui nini nini. Mimi sina hela za bure shoga yangu. Kama hauwezi kufanya hivyo basi naomba unyanyuke uende.
Momo, kweli ndo ulichofikiria wewe kuniambia, si ndio?
Nifikirie nini kingine na unataka hela? Unataka hela utaki?
Basi tuachane na yote shoga. Mimi naomba nisaidie hata hela nusu dozi tu.
Hiyo nusu dozi unaona ndogo hela, si ndio? Yaani unaiona ni hela ndogo. Mimi kwangu ni hela kubwa sana. So nikupe namba za huyo sponsor au nimpigie uende ukachukue hela ya dozi nzima. Sawa?
Hawezi nyanyuka, ondoka. Hapa sio shirika la misaada, shoga yangu.
Sawa Momo, kama ndio ulichoamua. Ila mi naomba kwanza niende nyumbani nikafikirie hilo jambo, alafu nitakutafuta.
Hapo hapo ndo ninapokupendeaga. Sasa ukishamaliza kufikiria, namba zangu ni zile zile, nipigie. Haya, uwe na safari njema ndugu wangu. Wewe hamna vitu vya bure hapa mjini bwana.
Mimi nataka niwe sherukani, wewe uwe sherulai. Ah, unasemaje? Mimi hapa nimetokea kukula vuzi, sawa? Yaani moja kwa moja nimekula vuzi. Tumeelewana? Haya, kwako.
Yaani wewe umenipenda mimi.
Nimekupenda wewe, nimekula vuzi moja kwa moja.
Wewe hapo umenipenda mimi. Hivi ukijiangalia hivyo ulivyo na mimi tunaendana kweli?
Hii wewe.
Nakuuliza, tukijiangalia wewe ujisi ulivyo kuanzia kichwani mpaka miguuni na mimi tunaendana?
Hii wewe una akili timamu?
Ndio nakuuliza tunafanana?
Haya, tufanane vipi wakati wewe mwanamke mimi mwanaume? Wewe kipi na kipi?
Nisikilize. Achana na mimi. Umenisikia? Achana na mimi. Sihitaji mazoea na wewe wala sihitaji kupendwa na wewe. Kwa hiyo naomba uachane na mimi. Sikujui unijui, naomba tuheshimiane kaka. Mimi nakuonaga hapa na kujua una akili timamu, kumbe akili vizuri huna.
Bibi shutu.
Unijui, sikujui. Naomba tuachane kwa amani kabisa. Hivi umenielewa?
Hii kwani unajikuta wewe nani? Unajikuta wewe nani? Unajikuta wewe nani? Yaani wewe nani katika dunia, sawa? Mimi mwenyewe nilikuwa kujaribisha tu. Siwezi kukupenda mwanamke kama wewe, mfupi kama kifungo, sawa? Mimi nilikuwa nakula mazoezi. Wewe sikiliza wewe.
Umeamua kunikashifu, si ndio? Kwa hiyo unanikashifu.
Ah, mimi nilikuwa kula mazoezi ndio kutongoza.
Unafanya mazoezi kwangu mimi, si ndio?
Ndio sasa.
Si ukafanya mazoezi kwa mtu mwingine? Unafanya mazoezi kwangu eh? Sasa nakwambia hivi, sikutaki, sikuhitaji na sitaki mazoea na wewe. Umenielewa kaka? Sitaki kujua jina lako wala ubini wako wako, naomba uniache. Umenielewa? Tena ukome kuanzia leo.
Wewe na mwenyewe ukome, nikwambia kitu na wewe ukome, sawa? Na wewe ukiniona usiniite. Wewe umeniita mwenyewe. Wewe umeniita, mimi sijakuita. Tembea zako. Nenda.
Hebu nipishe bwana.
Hii?
Hebu nipishe.
Wewe nani?
Kaka wengine si kama akili hawana.
Wewe nani? Kwanza mimi sitongozi watu weusi, sitongozi watu wafupi kama vibwengo, sawa?
Mzee, una shida gani?
Mimi naona hali kila siku ikizidi kwa mbaya tu.
Kila siku umekuwa wewe wa matatizo, ukitoka hivi una stress. Hivi vitu vitaisha lini kaka?
Yaani sielewi. Nimetoka kule kwa mandoo kanipa matusi matusi na kunifukuza kabisa. Mimi naniuma. Yule mtu alika humo nyumbani yule ni dada yake tumbo moja. Lakini ananipa majibu kama mtu ambaye hanijui kabisa.
Kwa kila siku itakuwa A, B, C unavikosa. Unatakiwa utumie akili. D utaiweza? Nazungumza na wewe kama A, B, C umeshindwa. Je, D utaiweza?
Sasa hapo na kama unaongelea mambo ya kufunga funga mimi sielewi hapo. Urunge kitu kilikinyoka na kuwa nakuelewa na pale na ufumbuzi.
Hapo sasa ndo huwezi kunielewa. Hakuna jambo zuri katika maisha kama kujua ufumbuzi wake.
Unaona kama kuna kitu unanificha sasa.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa mimi ndo nilikitaka ufumbuzi, bado mimi ufumbuzi sijapata. Kila muda kichwa kinaniuma tu.
Hapo. Basi tambua hakuna marefu yasiyo na ncha. Nenda kaa, umiza kichwa. Wewe ni mtoto wa kiume. Upaswi kila siku na kwa ueleweki maneno si maneno. Baka lini? Mimi naona nikuache uhai. Lakini
Afadhali shoga zangu mlivyofika. Maana siwezi sema.
Nini tena?
Yaani yamenikuta mambo so madogo. Lakini tuachane na hayo. Salome, kwanza vipi ile kazi niliyokutuma?
Be. Yaani damu kubwa, mimi ndo Salome. Uwaga ukinipa kazi napita mule unakotaka. Silembeshi wala sikwepeshi. Dada nimemkuta nakwambia kalala kwenye mkeka hajijui. Yuko fofofo. Nikasema ninapopataka ndo nimepapata. Dada nikamchezesha dada. Nilimchezesha. Yaani nilimchezesha nikamgalagaza nikamgalagaza. Hiyo imepita. La pili, nimemfunga kila kitu. Hapati kazi, hapati mume wala kizazi chake. Yaani nimekusanya kila kitu.
Umenifurahi.
Na ili jua linavochoma. Hebu pata picha kwanza.
Hapo ndo ninapokupenda shoga yangu. Upo Salome? Salome huna baya.
Nakwaje na baya ndugu yangu.
Salome hujarogwa mjini.
Mtando tumeukamata shoga yangu.
Na huna nyota paka.
Aya.
Kupendwa na wachawi wengine zaidi ya mimi.
Umeona eh?
Mimi ndo konki, mimi ndo headmaster.
Ai. Sasa je?
Wengine wote photocopy. Upo ndugu wangu? Yaani hapo ndo ninapokupenda mtoto.
Nakupenda damu kubwa. Yaani nakwambia
Yaani ninakupenda paka ninaumwa, paka ninajisikia baridi ninatetemeka.
Danipa unanikosha.
Hey, na huku mjege. Hali ndio hiyo.
Ah, shoga yangu. Ah, furukuti.
Afurukuti.
Nimeshambana. Ah, sitaki masiara.
Umetumwa na moja umeenda kufanya 11 shoga yangu.
Aya, kazi yangu naitendea haki.
Ah, Salome wa moto.
Naitendea haki kazi yangu upo. Ha.
Haki ya Mungu niambie.
Naye vipi udugu wangu? Manake una Salome wa moto unamsifia Salome, niko kwako ndugu wangu, niambie.
Na mengi Danipa kilichonikuta huko.
Nipe raza.
Mimi natoka safari yangu. Natoka safari yangu. Mama mguu mosi mguu pili mimi huu. Jua kali la saa 6. Sina mzee Saidi anisimamisha. Mzee Saidi akwambia anisimamisha. Oh dada simama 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 simama. Mimi mama usimpita mtu mzima. Shoga yangu mimi kusimama nki? Ah, nimsikilize mzee anasema nini? Oh, mimi nimekuona hapa nimekula vuzi.
Na huku mjege.
Fanya kama unaona.
Lete laza.
Nikamwambia we mzee, umenilavuzi mimi? Oh, nimekula vuzi na kuna muda mrefu sasa hivi nimekula vuzi mimi. Ai! Sema mikosi jamani.
Majanga.
Mimi kusimama. Nikamuuliza we mzee Saidi, hivi ulivyo kuanzia kichwani mpaka miguuni unajiona? Unajiona kweli ulivyo? Kuja kunilavuzi mimi. Jamani mwenzangu nimependwa.
Kupendwa kuheshimiwa dada.
Kupendwa huku. Basi shogangu pale kaanza. Kaya mwaga maneno yake ajabu ajabu. Kaya mwaga maneno yake ya kijinga. Mimi si nikamtolea nje. Nikamwambia we mzee, tuheshimiane. Tena tuheshimiane kabisa. Sikuhitaji. Yaani sitaki unizoee kuanzia leo. Mama kilichonitokea Danipo kuwepo. Shoga yangu yule baba kaongea, yule mzee Saidi kaongea, mama kaniongea, mama mimi sura yangu kama ndala, mimi nyuma sitingisiki, mimi nakwambia maziwa sina, mimi shepu mimi sina. Yote amemtoka. Mimi sasa kipindi ananiita hapa kujua kama maziwa sina, hakujua kama hips sina. Yamekuwaje? Mimi nikasema aka sigombe na wazee wa mtaa. Mimi shoga yangu nikaondoka. Nikamwacha yanamtoka, yanamtoka mama, yanamtoka, nikasema wazee wa mtaa mimi huyo mama, nikaondoka. Ndio mama huu. Nimemwacha uko na bwata, nakwambia na bwata ule mzee yule. Shoga yangu yule kuna kitu tufanye.
Kweli kweli siku hizi wasema wazee wala wa vijana.
Yule
Zuri. Zuri ndugu wangu. Yule mzee ananidai. Jana kaja hapa mama karopokwa. Kasema dada, nilibaki mdogo kama kidonge cha pilitoni.
ukamjibu nini?
Ninamjibu nini na ninadaiwa mimi? Wewe
Watu na madeni yao mjini hapa.
dada, watu na madeni yetu mjini. Mwanamke wa mjini haogopi madeni.
Unakopa mpaka kwa mzee Saidi? Ah, we kweli mkopaji.
Ai, fanya kama unaniona iko kipengele. Upo. Kaje mama karopokwa kabwata kafanyeje bibi we, nikamtuliza nikajifanyia ile nasikitisha ninafanye.
Kama navyokujua.
Ai, unanijua mimi ndo nipaeli bibi we.
Kama nilikuwepo.
Nikamlainisha nikamregeza, basi oh, basi kesho nikija hapa sijui ni nani hivyo ulivyoniambia shoga yangu. Na nataka umlainishe huyo mbwa. Na nataka umlainishe, nataka umuingize top ajae.
Yaani atajua kama sisi watoto wa mjini au watoto wa wapi.
Sasa akijaribika kitu. Unajua akijaribika kitu shoga yangu cha muhimu hapa. Nitarudi kule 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 mzee. Kwa mzee Saidi kule. Ile 50,000 anayokudai ndio atakonipa mimi. Mimi mama kuichukua kuikunja mama kwenye ziwa. Upo? Na hizi nikiweka kwenye pochi tadondosha chini. Kwenye ziwa mama, mguu mosi mguu pili mpaka kwako. Danipa hii hapa shilingi 50,000. Sasa cha msingi, so tunapoenda kumlipa mama, tunaenda kuifunga mama. Tunaifunga mama. Tunaifunga. Yule mzee atakosa hata shilingi 100 kununua ndala. Atakosa hata hela ya kununua chumvi, maji ya kandolo kunywa, yule mzee ataikosa. Na nyumba yako inayokudai tunakaa kituo cha polisi. Upo shoga yangu?
Nipo dada.
Danipa ikazi kwangu hata sio kubwa.
Tena nachokwambia, atahaha mji mzima. Atatafuta hata shilingi 100 ya kununua kiberiti. Shenzi tunaenda na shenzi wenzie.
Anacheza na watu wa kijiji hiki.
Anacheza na watu wa mtaa huu.
Hapana cheze.
Hapa, yani hapa ndo amefika.
Imekula kwako.
Sasa Dazuri, yani nakwambiaje, ingia kwenye line, muingize ndani. Aingie kwenye 18 zetu.
Wewe subiri.
Si anataka kuruka na vijana?
Wewe subiri. Mchezo tutakaomchezea.
Acha tucheze naye, acha tucheze naye.
Mchezo tutakaomchezea.
Dada tulia, hela itarudi hiyo baba.
Utapata hilo, usijali shoga yangu.
Mimi hapo tu ndo ninavyowapenda shoga zangu. Na ndio maana leo nikasema tuweke kikao.
Sawa. Hatunaga umbambamba. Wewe uogope.
Yaani kikao hiki mimi mtu mzima aje anizalilishe ule fisadi kiwembe asidi wa manyoya mchukuzi mbeba.
Ha ha ha.
Kwa hiyo sasa rafiki yangu za toka saa ile,
Fresh.
yaani nilikuwa na mitikasi kibao, sasa hivi ndo nimepata nafasi. Niambie sasa.
Ndo kama hivyo mwanangu. Unajua nini? Na mambo mengi sana, umeona?
Ndio.
Pale nyumbani mzee ananidai kodi. Mke wangu ni kama vile amechukua mikopo, sijui kwenye vikoba, sijui kwenye nini, umeona? Kila siku tunagongewa mlango pale, alafu sasa sina hata 100. Ushaelewa?
Nakuelewa.
Na pale tulivyokuwa tumekutana, nilikuwa nimetoka kazini kuonana na bosi.
Ndio.
Umeona? Jana usiku bosi alinipigia simu akaniambia nitangulie ofisini. Nikatangulia kweli jana usiku. Nimefika pale ofisini tumemsubiri, sio mimi peke yangu, tulikuwa na wenzangu, umeona? Tumemsubiri sana bosi pale lakini hajatokea. Ushaelewa? Mi palipokucha ikabidi nirudi wapi? Nirudi nyumbani ndo tukakutana sasa pale. Ila Momo, mimi tatizo langu ni moja tu ambalo nataka unisaidie.
Niambie.
Mimi nataka unikopeshe shilingi 100,000. Ni fix haya mambo yangu kwanza. Halafu mimi nitahakikisha nakurudishia.
Hivi wewe ni mwanaume au sio mwanaume?
Mimi ni mwanaume.
Hela inapatikanaje?
Sasa unajua unavyoniuliza hivyo sielewi unamaanisha nini, na vitu ambavyo mimi nilikuwa nakwambia hapa havihusiani kabisa na hivyo vitu ambavyo unaniuliza.
Sasa tafuta kazi ndugu yangu. Tafuta kazi na uache kuchagua kazi. Yaani cha kufanya wewe tafuta kazi, uache kuchagua kazi. Maana huwezi kupata hela bila kuwa na kazi. Si unanielewa?
Ndio.
Wanaume wa daa tatizo lenu ni moja tu. Huwa mnachagua kazi sana. Wacha kukusaidia tu hapa mjini. Usichague kazi babangu. Fanya kazi upate hela. Lakini swala la kukukopesha hela mimi siwezi. Kama hilo ndo swala ulikuwa unanitafuta toka mchana tuongee sijui nini na nini, mimi siwezi kukukopesha hela. Yangekuwa ni masuala ya familia yako mimi ningekusaidia, lakini sio pesa.
Momo, hamna mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia zaidi yako. Na nilitegemea wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unaweza ukanisaidia mimi nikiwa na matatizo. Ushaelewa? Hivyo basi, kama unaweza kunisaidia naomba unisaidie nitoke kwenye huu mtego, maana huu ni mtego wa shetani.
Mimi siwezi kukusaidia kwa hilo kwa kweli. Yaani siwezi. Na kama hilo ndo nia yako ya kuniita toka mchana, ndo huu ujinga unakuja kuniambia kukopesha hela. Hapana kwa kweli. Naomba utafute tu hela. Mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Tafuta kazi za kufanya. Wanaume hawapo hivyo, wanaume wanapambana. Na kuanzia leo ukiniona kule kama unijui.
Unasikia? Yasiyo mambo mengi, tunaweza tukapoteana.
Dada, nikila wakati nilikitazama bi mkubwa naona hali inazidi kubadilika tu. Sijui atapona vipi sasa, maana hela yenyewe ndio ikatupa tabu.
Magoti mdogo wangu, hapa hatuna jinsi wala namna. Kikubwa tuombe Mungu tutupate hiyo pesa, mama aende hospitali.
Sasa kama unajua hilo swala ndio likitakiwa, mbona umetoka hapa hata hela yenyewe hujarudi nayo? Na unajua kabisa mama alikitaka hela kwenda hospitali. Lakini ndio ulitoko uliko toka asubuhi ile mpaka sasa hivi hela yenyewe umekuja nayo hapa.
Hivi Maguti, unafikiri hela zinachimbwa au ninaenda natikisa mti tunapata hizo pesa? Pesa inatafutwa mdogo wangu.
Sasa kama uko unatafuta na wewe ndo mkubwa, umetafuta nikaiona? Eh? Mbona sijaona sasa ile ulike tafuta wewe hiyo? Au unafurahia bi mkubwa liki umwe? Eh?
Kwa mimi najua ugonjwa unaumwa mama alafu nikakaa kimya, si ndio?
Sawa. Ila mimi naona kama hapa tutahangaika nayo tu. Wote kampeleka hata kwa mganga bwana.
Huyo mganga ndo panado au huyo mganga ndo aspirini kusema mama yetu atapona?
Wewe sikiliza. Huo kama tulikimpeleka hospitali na home hii tutamaliza hela tu. Mwenye unaona hapa. Si unga amelala kitandani pale. Eh? Hata naanza kuombe tumpeleke sana ni sehemu ambayo unaona atapona kwa haraka, unaanza kusema si uichi kidogo. Unafikiri atapona lini sasa? Bora tumpeleke huko tunajua tuna uhakika anapona haraka.
Maguti. Maguti. Hakuna cha mganga wala witch doctor hapa. Hela inapatikana, mama anaenda hospitali. Masuala ya mganga usiniletee mimi hapa.
Mimi nakwambiaje? Hiyo yote wewe utakuwa unajua. Kwa sababu kama ungekujua usingekuwa unakatalia mama usimpeleke kwa mganga. Ila kwa sababu unajua kile kiendelee ndio maana kataa. Na mimi nakwambiaje? Kama kikankuta kibaya hake Mungu utakuja kujuta, unajua.
Maguti, hebu funga mdomo wako. Unaropoka pumbavu gani wewe? Eh? Wewe mtoto nitakuchapa vibao.
Chapa kibao chapa, kama unaona wewe ndo furaha yako chapa kibao. Kwa hiyo usembe ukweli, wewe nani? Wewe nani usembe ukweli? Eh? Wewe nani usembe ukweli? Mimi nakwambia nimeshasema kama bibi mkubwa atakuta kibaya utakuja kunijua.
Maguti, hebu toka hapa, pumbavu sana we mtoto.
Sileke taka kufanya mambo ubaya. Mimi nakuonesha ubaya.
Mtoto mshenzi kweli wewe.
Gimoro, kawono wachamo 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 ringo, kawono wachamo ringo, kawono wachamo gimoro, kawono wachamo gimoro, kawono wachamo gimoro, kawono wachamo ringo, kawono wachamo gimoro, kawono wachamo gimoro, kawono wachamo gimoro.
Salome,
Ndio mkuu.
sijuti kukutia katika hiki chama. Wewe ni kijana shupavu sana. Wewe kijana unajiamini. Salome, nimefurahi sana na nimeshukuru sana kuniletea huyu dada yangu.
Mkuu amenisumbua sana. Yaani kanisumbua sana huyu. Tena sana mno. Yaani paka namleta hapa. Kanisumbua sana. Yaani huyu mkuu leo hatoki. Yaani tumeshambananisha.
Kwisha habari yako, kwisha habari yako. Kwisha, kwisha, kwisha.
Haya, odi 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 odi. Odi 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 odi.
Wewe karibu bwana, nani?
Wewe usiniulize mimi nani wewe?
Vipi?
Kuhusu nini?
Unaona kwa lango ovyo ovyo utakuja kuharibu lango.
Sikiliza wewe, sawa?
Eh.
Mimi nakuja kupata pesa yangu, sijakuja kufuata maneno, sawa? Mama yako yupo?
Mama yupo amelala na umu.
Ah, mama yako alikuwa mdhamini kwa mdogo wake, sawa? Na kelele chake, kisebusebu chake, akiumwa, akifanya nini, sielewi. Nataka pesa yangu, sawa?
Wewe hivi akili yako nafanya kazi kweli? Si nimekwambia mgonjwa yupo ndani amelala.
Sasa ugonjwa unanihusu nini? Which is which? Eh?
Sikia nikwambie. Kwani kipindi tunakopeshana kwa alikuwa anaumwa au nzima?
Ah! Unajifanya unajua maneno, si ndio? Sikiliza, hiki kikaragosi chako mama yako.
Wewe.
Eh, kikaragosi.
Yule mama yangu sio kikaragosi. Kama umeshindwa kwa msalabu na kufundisha usalabu sasa inakumamata makofi.
Unajifanya unajua kuongea sana, si ndio? Sasa sikiliza. Naporudi tena, sielewi la mpiga swala wala mwazini. Nitakubeba wewe na mama yako.
Nenda.
Sawa? Hela yangu naitaka.
Subiri pone ndo unakuja na nini? Unaona unagonga lango, unagonga unajua ligi jengo vipi? Nenda huko. Tena sitaki kugonga lango, nenda.
Sikiliza. Kama hujanigia hela yangu na watavyenga wote familia mzima.
Wewe.
Na watavyenga. Nasema na watavyenga, na watavyenga.
Morris mwanangu.
Ujue nini bi mkubwa? Mimi nimelala ujue toka asubuhi ujue maisha yako nimelala ndani. Nimelala ndani toka asubuhi nimelala ndani mpaka kalala jikoni. Si unajua zile. Hapo mimi nataka niingie zangu bondeni kule kama kambani nikaforce maisha yako mimi niishi, mimi sielewi naona dharau, tunaona fezea.
Kwa maana hiyo dharau baada ya kuuliza unaenda wapi au vipi? Wewe mtoto mbona siku hizi umekuwa kibri? Wewe mtoto mbona siku hizi usikii? Mbona mtoto siku hizi umekuwa mkosefu wa adabu? Unajua ustaarabu adabu? Mbona uelewi?
Nisikize basi bi mkubwa, mbona chamba kama hivyo? Mbona chamba sasa? Eh? Mbona washamba kibao na watu wangapi na chamba nini sasa? Kwa bi mkubwa mbona kama kwa bi mkubwa? Takutoboa dakika mbili takutoboa bi mkubwa wewe.
Makubwa. Haya, nitoboe.
Sikia sana nikwambie. Hapo kwenye ujue nini bi mkubwa maisha kweli. Toka asubuhi umeondoka ujue. Hii sasa hivi saa ngapi? Saa 9 na unarudi. Mimi nakula wapi? Nani anipikie mimi? Alafu nakuja hapa na bwaka tu unachamba tu unachamba unachukulia poa maisha kiuni, si ndio? Mimi nauza roho maisha kweli bi mkubwa ujue sawa. Mimi sioni faida yako. Wewe una faida gani kwangu? Niache mimi nika survive huko. Niache mimi nikauza mibange nipagawe maisha kweli. Sasa unaona dharau tu.
Mtoto gani? Wewe unathamini bange kuliko kula. Wewe unathamini uhuni kuliko kila kitu. Umekuwa huna faida humu ndani. Wizi ndio unakusababisha wewe. Kila kitu wewe, mashaka wewe, maneno machafu wewe, kila kitu. Mimi nimekuchoka.
Unajua nini bi mkubwa? Umekiona kile chumba cha mwisho cha uani kile? Kuna mshamba tu ujue anaishi ujue maisha kweli. Sawa. Kila mwisho wa mwezi anakukinda 40,000 ujue. Anakukinda 40? 40. Tukiachana hiko, chumba cha pili kile kule kile. Sawa. Kuna utumbo ujue maisha kweli ujue wanafanyaje? Wanaishi yani utumbo ndizi, si unajua zile videge joni yani, si unajua zile. Mission Town watoto wa road. Wanakutia bei gani? 40. 40 40 kwa bei gani? 80 70 70 hapo ukosi kwenye 70 80 hapo fanyaje?
Themanini.
Ukosi. Lakini hata siku moja bi mkubwa kusema da, oya mwanangu maisha kweli, si unajua zile mwanangu Morris, mwanangu uelewi maisha kweli, maisha kiuni, si unajua zile. Mwanangu kama hata mitano hii hapa zuia. Kale hata mibange bondeni huko pagawe. Bi mkubwa hujawahi kufanya hivyo.
Mtoto bange.
Sasa mimi naishi vipi?
Kwa maana hizo pesa za chumba wewe ndo zinakusokota, zinakunyangalika kama nywele za Kimasai, si ndio? Kwa hiyo pesa ya chumba itakusaidia nini? Wewe pesa ya chumba hata ukichukua itakufaa nini? Kwani hiyo pesa ndio tunarekebishia humu ndani? Si ndio tunafanya kila kitu humu ndani? Au mimi napeleka wapi hiyo pesa?
Yes. Mimi naingia zangu hivi naenda kuuza zangu mibange bondeni mimi niishi. Piga kelele cha.
Hivi wewe mtoto wewe? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe, lazi zitakupata tena utahangaika. Mimi mama yako nimekuzaa, hakuna mtu yoyote mwingine atakusababisha wewe akuongeleshe wewe ili akusikie kama sio mimi. Yaani wewe mtoto chunga sana. Utapata lazi tena utapata laana. Shauri zako. Kila ukiambiwa usikie mtoto gani? Muangalie zile nywele jamani zilivyomsimama kama mpiga mkinda.
Gine bandukene mwenga, gine bandukene mwenga.
Mzee Saidi, mimi nilikuwa nakutafuta sana.
Umtafute nani?
Mimi na shida na wewe.
We, tulia.
Basi sogea pembeni kutuongee, mbona uko njiani afu jua. We mzee Saidi, basi tulia basi.
Sikiliza. Akili yangu haiko sawa kabisa. Kuna mtoto kaleta Mazda. Nusu nikate mtama. Kwa hiyo nimechanganyikiwa sana. Sawa? Yaani naona dunia chungu. Unaponikumbusha vitu nimesahau. Hebu nikumbushe vizuri nielewe.
Ina maana mzee Saidi unafanya makusudi au kweli ukumbuki?
Ah. Kama nakumbuka kumbuka hivi afu nasahau nasahau. Hebu nikumbushe vizuri bwana.
Mzee Ndala juzi tu hapo unasahau kabisa ulichoniambia tulipokutana pale njiani.
Ah. Sawa, nimekuelewa hapo. Hapo nimekuelewa. Nilijua utakuja kwa Nsamboi. Mimi ndo Nsamboi Mbagala mzima. Sawa? Haya, eleza shida yako.
Hasa mimi ndo nimekuja sasa kuhusu ile swala lako lile.
Mwenzangu amekubali kumtevyeka. Sasa sikiliza, tusichelechelee. Mwenzangu una ugwadu, mwenzangu una ugwadu, mwenzangu una ugwadu.
Basi mzee Saidi usiongee sana mpaka watu watasikia wapita njia.
Ah, sikiliza. Tangulia getma.
Ah, mimi siwezi kwenda kule peke yangu. Mimi hata kwako sipajui.
Sikiliza, nataka nione mwemwele mwemwele kama ipo. Kulia kwanza. Mwanaume nyuma, mwanamke mbele. Ah, tangulia.
Ah, bwana mzee Saidi bwana, mimi kwenda peke yangu mimi naogopa.
Ah, twende sasa, tunaenda na mimi wewe, kaa mbele. Kaa mbele tuondoke.
Ah, mimi bwana mbele bwana, mimi mzee Saidi hapana. Mimi twende tu mimi na wewe tu hivi.
Haya.
Twende. Ila sasa usiwaambie watu.
Ah, twende.
Mzee Saidi usiwaambie.
Mama dadangu, unajua ujio wangu unaweza ukawa salama lakini sio salama pia.
Kuna nini tena mdogo wangu? Mbona unanitisha?
Dada, unajua ile sehemu niliyopanga kodi imeniishia, na pia hata chuo nakosa hela ya mahitaji. Dada, nimekuja hapa unisaidie hata hela kidogo nikalipie kodi pamoja na matumizi mengine.
Mdogo wangu, kwa sasa napitia kipindi kigumu sana, yaani ni kigumu. Lakini nikwambie kitu mdogo wangu, nisikuvunje moyo. Mwezi huu hapa mwishoni kuna hela natarajia kupata. Nikishapata tu hiyo hela nitakusaidia mdogo wangu.
Tashukuru sana dadangu.
Wewe dada,
Karibu ndugu wangu.
sina haja ya karibu yako.
Tena.
Nimekuja hapa kwa swala hili moja tu. Tena naomba unisikize kwa masikio yako yote mawili na unielewe. Si unanisikia?
Kusikia.
Mambo yako unayoyafanya yatakufikisha pabaya. Na huo mdomo wako utakupelekea sehemu sipo kwenye huu mtaa.
Kuna kitu gani dada?
Hauna haja ya kujua, ila nimekuja hapa kukupa onyo. Si unanielewa? Na kila anayekuomba msaada sio ukawa tayari kumsaidia. Lisikilize na ulielewe. Naondoka.
Dada, kwani unamfahamu?
Namjulia wapi? Sijawahi hata kumuona. Yaani hata kumuona mdogo wangu sijawahi. Mbona maneno ni magumu? Hivi umemsikia alivyokuwa anaongea?
Nimemsikia nikajua unamfahamu.
Simjui mdogo wangu. Sijui hata ametokea wapi na sijui ni kipi kimemsibu.
Mzee Saidi basi taratibu jamani. Hata mpaka nikifika tu nimetoka.
Ah, wewe kuja, kuja. Nimekubamba. Kuja haya. Safari ya wapi na unatoka wapi?
Shikamoo.
Sina haja shikamo yako, sawa? We mnafiki, we mzandiki. Haya, umetoka wapi?
Kwenye mizunguko yangu.
Muongo. Huko hakuna njia wala nini, na hiyo njia haitoki kwa taarifa yako. Wewe umeanza tabia mbaya kumchiti mmeo. Ushamchiti, nimejua.
We mzee Saidi, yeye anakuhusu jamani, situendelee na safari yetu jamani. We mbona unapenda kuongea we mzee?
We, funga bakuli lako.
Ah, mwisho wake mimi nitagairi, hata tunapoenda kwenyewe nitagairi.
Sasa sikiliza. Kamwambie mumeo nataka hela yangu. Na kama mjanilipa hela yangu, wewe na mumeo na washenyeta. Tumeelewana? Sasa sikiliza. Naenda kumshenyeta huyu.
Kama mjanigea hela yangu, narudia kwa mara ya pili, na washenyeta wote.
We mzee Saidi, kwa matangazo ya vifo kutwa mara tatu, si ndio? Au taarifa habari kila mtu paka ajue kijiji kizima yote mimi naenda kushenyetwa. Mimi mshake na gaidi.
Usigaili bwana, kuhusu mambo.
Ah, unanichosha sasa muda mwingine kila mtu unamtangazia.
We fanya safari zako we, twende kakushenyeta.
Ah, mimi mshake nitagaidi sasa. Ndugu, nilikwambia sikukwambia? Nimeenda kwa hiyo mzee Saidi. Tukachukua 50,000 yake tuifunge. Ndugu, nimefungwa mimi. Nimefungwa mimi. Nimetumiwa na 50,000 sijapewa.
Zuri. Zuri.
Ndio.
Ulijitapa. Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo Zuri, mimi na laali. Kazi yote naiweza. Yule mzee niachie mimi. Nitamfunga miguu, nitamfunga mikono mpaka riziki.